Mimi kweli ni mzawa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Yaani hapa mlipo mpo katika wilaya ambayo mimi nimezaliwa, si ndio? Na nataka nikwambie mikutano imefanyika, lakini leo Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuandika historia kubwa wilaya hii ya Ilala. Kote huko pamefunika mikutano mikubwa, lakini Ilala tunakwenda kufunika. Na miaka minne hii ya Dr. Samia, hapa leo tutasikia mambo mengi kama wanavyosema, sera, ilani ya chama, utekelezaji na mambo mengi. Kwa hiyo kama unavyoona mambo yanaendelea, na mimi wazuri nipo kwenye kamati ya maandalizi kama kupitia wilaya. Kwa hiyo tutaenda vizuri zaidi.
Sawa, na utuambie pengine wewe unagombea udiwani, hali ikoje na una matumaini gani baadaye kwa wakazi wa Mchikichini pale?
Mchikichini hali iko vizuri, hali ya kisiasa tuko kuna usalama. Of course niko na vyama viwili vingine tofauti tunagombea, lakini Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, kimefanya usajili mzuri kunipeleka mimi Mchikichini ni nyumbani, lakini ni mgombea ambaye nakubalika. Mkutano wangu wa juzi umeuona watu walivyokuwa wengi, mapokeo ya watu, hiyo pia inakuonyesha picha ya kwamba Chama cha Mapinduzi hakikukosea kunipeleka pale. Kwa hiyo Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Yeah.
Na wawe na matumaini gani sasa wakazi wa Mchikichini katika swala zima la mabadiliko endapo Shetta ukipata ridhaa ya kuwa diwani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Sisi katika chama chetu tunaendeshwa na ilani. Hii ni ilani ya chama na ilani ya chama ya mkoa wa Dar es Salaam. Mchikichini ipo humu. Kwa sisi tunachokifanya hatutoi kitu vichwani. Tunaenda na yaliyoandikwa na sisi tunaenda kuyasimamia na utekelezaji. Kwa tunaenda kuibadilisha, kupeleka maendeleo zaidi. Pale wenzangu walipofanya, mimi naenda kuongezea nguvu zaidi, na nataka nikuhakikishie, niwahakikishie wananchi wa Mchikichini tunaenda kutekeleza yale ambayo tumeahidi na yameandikwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia ametuletea bilioni 5.3. Sisi wana Mchikichini tulikuwa tunatoka tukiwa tuna mama zetu, baba zetu, watoto wetu, wazee wakiumwa wanaenda Amana, wanaenda Muhimbili, ni hospitali kubwa. Lakini Dr. Samia akatuletea bilioni 5.3. Tuna hospitali yetu ya ghorofa 5 pale. Ndio inaendelea. Umeelewa? Huo ni utekelezaji wa chama. Tuna shule, umeelewa bwana, na zinaongezeka za sekondari na primary. Tuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuvifanya. Kwa hiyo nikwambie, sisi hatuendi kwa miemko, tunaongozwa na ilani ya chama. Naenda kuisimamia vizuri, na katika utekelezaji huu miaka mitano hii niwaambie kabisa tuna Ilala mpya na Mchikichini mpya.
Mwisho kabisa tumalize, imeonekana nyinyi wasanii mnapoingia kwenye siasa basi na karia yenu ya usanii kidogo mnaiweka kando, amu kama zamani. Pengine katika hilo wewe Shetta utaendelea na siasa ama muziki?
Mimi liko tofauti. Mimi nipo hapa kama mgombea, lakini nipo kama mwanamuziki. Leo nitaperform hapa. Nitaperform mbele ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maana yake kazi yangu inaendelea na kazi nyingine ya kuwasaidia na kuhudumia wananchi inaendelea. Mimi sijasema nimeacha muziki, hiyo ni kazi ambayo imenitambulisha, kwa hiyo nitaendelea nayo.
Asante sana Shetta.
Karibu sana kaka.